Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na tumepata exclusive interview na ambaye ameteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge kwenye jimbo la Korogwe Vijijini, ambapo tunakumbuka jimbo hili alikuwepo Profesa Majimarefu ambaye alifariki dunia. Sasa kwenye zile kura za maoni alikuwa ni mtu wa tatu, lakini kwenye chama alichaguliwa kuweza kugombania nafasi hiyo. Sasa atatueleza pia alipokeaje pamoja na mambo mengine, kwa sababu pia ni katibu tawala wa wilaya ya Arumeru. Hapa hapa kwenye Ayo TV, mimi naitwa Godfrey Thomas. Mheshimiwa, habari ya leo?
Salama kaka, habari ya kwako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza hongera pia kwa nafasi ambayo umeteuliwa kwenda kugombania nafasi ya ubunge, kwa sababu inaonekana kwamba ni jinsi gani ambavyo mwamko kwa vijana umeweza kuonekana.
Asante sana, nakishukuru sana chama changu.
Okay, siku ya kwanza kabisa ulipopata taarifa za kwamba umeteuliwa kwenda kugombea ubunge ilikuwaje? Kwa sababu uligombea na wenzako kwenye ile nafasi na ulikuwa ni mtu wa tatu. Hii ilikupa picha gani na ulihisi vipi ulipoona kwamba umeteuliwa kwenda kugombania?
Kwanza kabisa taarifa kwamba nimetolewa na kamati kuu kugombea nilipata niko ofisini kwangu. Nilikuwa ofisini nikaona mtu ananipigia simu anambia, kaka hongera, kuna nini? Anasema na umeteuliwa na kamati kuu kuwa mgombea. Nikakata simu yake, nikaangalia kwenye mtandao nikakuta tayari kuna ile barua ya katibu wa itikadi na uenezi tayari inazunguka kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa na kamati kuu kugombea. Nilikuwa ofisini, cha kwanza nilichokifanya nilitoka kwenye kiti changu, nilipiga magoti, nikamshukuru Mungu, nikarudi kwenye kiti nikakaa ili kuendelea na shughuli zangu. Lakini kwa ujumla nilifurahi sana. Nilifurahi sana na nilifurahi kwa sababu nilijua ni ishara kwamba chama changu kinaniamini, ni ishara kwamba mwenyekiti wangu na kamati kuu yetu ya chama imeniamini na imenipa dhamana kubwa sana. Lakini pia nilikuwa nafurahi, lakini pia nilikuwa natafakari mzigo ambao chama kimenipa kwamba ni mzigo mkubwa, ni mzigo kwenda kuwatumikia watu wa Korogwe ili kuendelea kujenga imani ya chama chetu kwa watu wa Korogwe vijijini.
Hii ilikupa picha gani, kwa maana ya kwamba mlikuwa mnagombania na walipitishwa majina matatu, kuna wa kwanza, wa pili na watatu, jina lako kurejea na wewe ulikuwa ni mtu wa tatu, ilikupa picha gani?
Picha ambayo kwanza binafsi nilimshukuru Mungu, lakini haikunishtua sana. Haikunishtua sana, na picha ambayo nilipata ni kwamba bado chama chetu kinaendelea kuzingatia utaratibu wake. Baada ya kumaliza kura za maoni, mimi nilichokifanya niliwapigia simu wote ambao viongozi wa chama ngazi ya wilaya, viongozi wa chama wa mkoa ambao nawafahamu, lakini pia niliwaona watu ambao walikuwa wananiunga mkono. Nikawashukuru na nikawaambia nashukuru kwa kuniunga mkono, kura za maoni zimeisha, tusubiri maamuzi ya chama ili tuweze kwenda kufanya kazi ya chama. Kwa nilipoona kwamba nimeteuliwa nikasema basi chama kinaendelea na ule utaratibu wake. Wakati nimeanza kura za maoni, watu wengi waliniuliza sana kuhusu kura za maoni kwamba ziliendaje na ilikuwaje, lakini nilikataa kuzungumza na niliwaambia kwamba chama chetu ni kikubwa. Chama kinajua utaratibu wa kura ulivyokwenda, lakini chama kinajua kinahitaji nini na chama kinajua kina wakati gani. Kwa chama kitafanya maamuzi na maamuzi ya chama mimi niko tayari kuyaunga mkono na kwenda kufanya kazi ya chama. Kwa nilipoona ule uamuzi nikasema ni utaratibu ule ule ambao chama chetu kinaendelea nao, na nashukuru Mungu mwenyekiti wa chama taifa alieleza vizuri sana wakati anataja majina ya watu walioteuliwa. Kwa picha ambayo nimepata ni kwamba chama chetu kina taratibu, chama chetu kina misingi na viongozi wetu wanaendelea kusimamia misingi na taratibu ambazo tumejiwekea kama chama.
Labda pengine awali ulishawahi kuwa na ndoto za kugombea ubunge na sehemu nyingine tofauti na Korogwe, na labda pengine ulishawahi pengine kukaa kwenye maeneo yale, au nini ambacho kilikusukuma kwenda kutia nia ya kugombea ubunge kwenye ile jimbo?
Asante. Korogwe mimi ni nyumbani. Ni nyumbani, na hata ndoto ya kuwa kwenda kugombea ubunge nilikuwa nayo, na nilikuwa nawaza kwenda kugombea Korogwe hiyo hiyo, sikuwahi kugombea kuwaza kwenda kugombea sehemu nyingine. Babu yetu ameishi sana Mombo, amezaliwa Mombo, baba zetu wamezaliwa Mombo, tarafa ya Mombo pale. Mimi mwenyewe nimezaliwa kata ya Mazinde, kijiji cha Mazinde, tarafa ya Mombo. Nimesoma darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 Mazinde, ni mkazi wa Mazinde, na pia nimewahi kugombea nafasi nyingine mbalimbali ndani ya chama kwenye wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ndoto za kugombea ubunge Korogwe nilikuwa nazo, na hata marehemu Profesa Majimarefu alikuwa anajua na alikuwa rafiki yangu sana kwa sababu amewahi kufanya kazi na mzee wangu miaka ya nyuma huko, akiwa mzee wangu akiwa karani wa kodi, naye akiwa kijana wake kama mgambo anaenda kumsaidia kwenda kukamata kodi. Alikuwa ananifahamu, kile nikutana akaniambia, wewe mwanasheria wangu, subiri bwana nimalize, usije ukaja saa hizi kabla sijamaliza. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana tukikutana, akijua kama na mimi na ndoto hizo, na pamoja na kutaniana naye, lakini nilikuwa nawaza sana 2020. Ndio ilikuwa mipango yangu na ndio ilikuwa malengo yangu.
Okay, tukiachana na hayo pia kuna kipindi cha nyuma kuna video ambazo pia zilisambaa kwenye mitandao zikionyesha kwamba labda pengine mlihusika kwenye masuala ya ununuzi labda wa madiwani. Lilikuwa na ukweli au zilikuwa ni za kutengeneza?
Kwanza sasa hivi akili yangu inawaza sana kuwatumikia watu wa Korogwe vijijini. Sitaki sana kurudi nyuma kuzungumza hilo, lakini kwa ujumla tu ni kwamba ni zile video zilizunguka, maneno yalikuwa mengi sana, lakini naweza kusema tu watu walikuwa wanacheza michezo ya siasa pale.
Walikuwa michezo ya siasa, na kwa kuwa na mimi nimeshakaa kwenye siasa, nafahamu siasa, haikunishtua sana, lakini niliona tu kwamba wamecheza siasa ambayo sio ya kisasa, ambayo sio ya maana sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba tu lazima tujue kazi za rais wetu zinalia kwenye mioyo ya Watanzania. Kazi inayofanya serikali ya Rais Magufuli zinapiga kelele kwenye mioyo na akili za Watanzania. Kwa hiyo siamini kama kuna diwani au mbunge anayenunuliwa. Hata wewe unaweza kuwa hukitaki kitu leo kwa sababu zako. Ikitokea sababu ambazo kwa kufanya unakichukia kile kitu, mwenzako ambaye ulikuwa unamchukia kwa sababu hizo amezirekebisha, huna sababu ya kumuunga mkono. Ni lazima muunge mkono, huna sababu ya kukataa kumuunga mkono ukaendelea kumpinga. Kwa mimi naamini madiwani, wabunge na hata viongozi wengine wote wa kisiasa ambao wanarudi CCM sasa hivi au wanajiunga na CCM ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Rais Magufuli, lakini pia hata mabadiliko makubwa ambayo Rais Magufuli na viongozi wetu wanayafanya ndani ya chama chetu.